Karibuni katika makala hii ambayo inatupia jicho masuala matatu ambayo yote yanahusiana na urais wa Mama Samia Suluhu. Bila kupoteza muda niende moja kwa moja katika masuala haya matatu. La kwanza ni tukio lililojiri jana ambapo kuna teuzi mbalimbali zimefanyika za makatibu wakuu, pia na wakuu wa taasisi mbalimbali. Na miongoni mwa majina ambayo yamesikika na pengine kugusa hisia za watu ni pamoja na Gerson Msigwa, yule mkurugenzi wa habari Ikulu, ambaye amehamishwa, na vile vile tumepata taarifa za kuhamishwa kwa Doto James, yule aliyekuwa katibu mkuu wa Hazina, naye amehamishwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimesikika baada ya mabadiliko haya ni pamoja na kwamba asilimia kubwa ya walioteuliwa ni wanaume. Na hiyo ni hoja ya msingi kwa sababu kama Mama Samia yeye mwanamke, pengine ilitarajiwa kuwa awekeze zaidi katika kujenga usawa na uwiano kati ya wanaume na wanawake. Hata hivyo, hoja mbadala ni kwamba kwa mfano akiwekeza katika wanawake, what about Waislamu? Kwa sababu katika teuzi hizo asilimia kubwa, pengine zaidi ya asilimia 80 na zaidi ya asilimia 80 ya walioteuliwa ni Wakristo, na Mama Samia ni Muislamu. Kwa hiyo Waislamu nao walalamike kwamba amewatelekeza. Na pia katika kupitia majina unaweza kukuta idadi kubwa ya walioteuliwa wanatoka maeneo fulani ya nchi, ile hali maeneo fulani kama yamesahaulika. Je, katika hilo nao pengine Wazanzibari walalamike kwamba huyu Mzanzibari mwenzetu mbona ameteua watu wa bara zaidi kuliko Wazanzibari, au pengine Wachaga waseme mbona Wachaga wamekuwa wachache kuliko pengine watu kutoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo Mama Samia atakutana nazo, kwamba pengine kila atakalofanya kuna watu watakaoliangalia kwa mtizamo hasi. Katika hili la wanawake sidhani kama ni mtizamo hasi. Nadhani wanawake wana haki ya kutaka kuwe na usawa, kwa sababu inapendeza. Mie ni mtetezi wa haki za wanawake pia, na siku zote nimekuwa nikiamini kuwa jamii bora ni ile ambayo inajali haki za makundi maalum katika jamii, wanawake, watoto, wazee, walemavu na watu kama hao. Hata hivyo, kwa imani yangu na kwa uelewa wangu, hii ni serikali ya mpito, kwa sababu Mama Samia ni kama dereva anayeendesha gari lenye safari ndefu. Gari lile litakapo pengine kuna wakati litabidi kufanyia service. Hiyo service itafanyika wakati safari inaendelea. Hiki kinachofanyika ni kama kufanya service wakati safari inaendelea. Ameingia madarakani, maisha yanatakiwa yaendelee, uongozi unatakiwa uendelee, kuna sura anatakiwa aziingize, kuna sura anatakiwa aziache, japo pengine hana mpango wa kuwa nazo muda mrefu, lakini zinabidi kuwepo. Naamini kuna sura kama huyu Doto James, mtu ambaye kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinamhusisha na tuhuma moja au bado nyingine. Nadhani ametolewa hapo Hazina na kupelekwa huko kwingine kama sehemu tu ya kuwezesha pengine uchunguzi kufanyika dhidi yake na vitu kama hivyo, japo pengine ingependeza zaidi akapigwa chini moja kwa moja. Hata hivyo naweza kuelewa kwamba moja ya mbinu za uongozi ni kutokutaka kutengeneza maadui wasio wa lazima. Sio katika uongozi, katika maisha tu. Usitengeneze adui asiye wa lazima. Kama unaweza kuepusha ugomvi usio kwa lazima, siku zote jaribu kuepuka. Na hii ni onyo kwa watu wanaolazimisha ugomvi. Kuna watu niseme tu kwamba itoshe tu kusema kwamba wakati mwingine ni muhimu kuepuka ugomvi usio wa lazima, kwa sababu huwezi kujua matokeo ya ugomvi huo yatakuwa yako namna gani. Kwa hiyo naweza kuelewa kwa nini Mama Samia labda amemteua huyu Doto James kumpeleka wizara nyingine na kumtoa hapo Hazina. Hii tu kumtoa Hazina amekitoa kisiki, kwa sababu huyu ndio alikuwa mtumishi wa serikali mwenye nguvu zaidi baada ya Bashiru kutoka serikalini. Kwa hiyo hiki ni kisiki cha pili, tuseme cha tatu sasa kutoka. Cha kwanza ni kule bandarini kumtoa yule injinia Kakoko, cha pili ni Bashiru, cha tatu ni huyu bwana wa alikuwa pale Hazina. Kwa hiyo hilo nadhani pia linastahili pongezi, na naamini si mwisho wa ufuatiliaji katika swala hili. Huenda nadhani uko mbele tukasikia kwamba kuna uchunguzi umefanyika na huyu bwana akachukuliwa hatua zinazostahili, lakini itakapofika wakati huo tutafahamishana. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi binafsi nimepokea taarifa hizi za teuzi kwa mtizamo chanya kidogo, kwa maana ya kwamba nadhani kilichotiliwa mkazo ni uwezo wa watu, pengine zaidi kuhusu jinsia. Ingependeza kama kungekuwa na uwiano wa kijinsia, lakini tuwe wa kweli Kwa mfano, ingekuwa 50% wanaume, 50% wanawake, lakini kazi haifanyiki. Kwa hiyo mimi nadhani cha muhimu ni matokeo, the end justifies the means. Kama tunaweza kuwa na wanaume 90 na wanawake 10, kazi ikafanyika, basi pengine hatuhitaji kuwa na wanawake 50 na wanaume 50. Hata hivyo ingependeza kukiwa na uwiano. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba na afiki hoja ya kwamba uwiano wa kijinsia ni muhimu, lakini mimi nadhani la muhimu zaidi ni uwezo wa kazi, bila kujali jinsia, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali asili ya mtu na vitu kama hivyo. Kwa sababu tunaweza tukarudi tena tukasema leo tunataka jinsia, kesho Waislamu nao wakasema hapana, huyo Magufuli alikuwa hateui Waislamu, tunataka Waislamu wengi huko. Wazanzibari nao wakasema tumesahaulika katika serikali ya muungano, kwa hiyo tunataka wengi huko. Pengine Wachaga nao wakasema mbona tulikuwa tumetelekezwa. Nchi itaishia kutotawalika kwa sababu kila kundi linataka kupewa kipaumbele. Kwa hiyo nadhani japo mimi si muumini wa settling for less, katika hili nadhani tu settle for less kwa sababu naamini kabisa kwamba hii ni work in progress, ni kazi na endelevu, mabadiliko mpaka Mama Samia aweze kutulia na kuunda serikali yake, nadhani ni kitu ambacho kitachukua muda kidogo. Ni kazi ngumu na si nyepesi, na kuna changamoto mbalimbali ambazo anakabiliana nazo. Kuna jamaa mmoja hapa nimemuona aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU. Huyu bwana mimi namfahamu vizuri. Sijui sana kuhusu vigezo vilivyotumika. No, hapana, sio TAKUKURU. Ni mkurugenzi, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya, ni Gerald Kusaya Musabila. Gerald Kusaya Musabila. Unaona? Nadhani pengine kutokana na background yake, huyu mtu wa kitengo, alikuwa mwalimu wangu huyu huko nyuma. So pengine nadhani anaweza kuwa mtu sahihi kwenye sehemu hii, japo ni kanda ya ziwa tena, na kuna watu wengi katika hizi teuzi kwa kweli ni watu wa kanda ya ziwa. Sasa ndio kidogo nakuwa na hofu kwamba ili labda genge ambalo tunalihofia pengine inaweza kuja kumwekea vikwazo Mama Samia, lakini wakati mwingine wanasema mchawi mpe mtoto amlee. So labda pengine hiyo ni strategy moja, strategy zake. Kama nilivyosema ni mapema mno kufanya kuhitimisha kuhusiana hili. Hilo moja. La pili ni fupi, niliongea na mtu mmoja yuko Tanzania jana. Yeye ni mwanahabari wa kimataifa. Nilimuuliza vipi watu wanasemaje, wamepokeaje kuhusu mabadiliko ya serikali Mama Samia vipi? Akasema watu wengi wako positive, watu wana matumaini makubwa, na akasema kwamba huenda changamoto kubwa sasa kwa Mama Samia ni kumeet expectations za hawa watu. Kumeet expectations maana yake ni watu wanakuwa na matarajio, kama vile labda mtoto, labda wewe kijana, wazazi wako wanatarajia ufaulu, kwa hiyo inabidi ufanye jitihada ili uweze kufaulu. Kwa hiyo kuna matarajio makubwa kwa Mama Samia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ni kwake ni kuhakikisha kwa hayo matarajio ya watu yanafikiwa. Lakini matarajio hayo pia nayo yanatakiwa yawe chanya, kwa sababu kama watu wana matarajio ya kufanya ufisadi, wanataka kuuza madawa ya kulevya, ina maana matarajio hayo yakifikiwa itakuwa hayana faida kwa jamii. Matarajio tunayotarajia ni kuhusu masuala ya uhuru wa vyombo vya habari, masuala ya haki za binadamu, utawala bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatarajia kwa Mama Samia ataweza. Lakini kingine ambacho huyo ndugu yangu amenieleza kwamba hofu ya watu imepungua, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na hofu kubwa ya watu wasiojulikana. Kwa hiyo sasa watu wanakuwa na uhuru. Yeye yupo kwenye WhatsApp groups, mimi sipo kwenye makundi kama hayo. Amesema huko watu wana chat kwa uhuru na watu wanajadiliana, watu wanakosoana bila kuwa na hofu, maana kulikuwa na wahuni wanafanya vitisho huko kwenye WhatsApp groups, sijui ukifanya hiki utafanya hiki, na mataga wamesinyaa sana siku mbili tatu hizi, wamekuwa kama wanyonge, wamefiwa kwa sababu baba yao kaondoka. Kwa hiyo hili linatia matumaini, na pia kumekuwa na mwamko kuhusu masuala ya barakoa, kuhusu masuala ya corona, japo mama katika hili bado anatuvunja moyo kwa sababu hachukui hatua za kiuongozi katika kuonyesha uongozi wa swala la kupambana na corona, lakini natumaini pengine atabadilika katika siku mbili tatu. Niseme tu mie mtizamo wangu kuhusu Mama Samia ni kwamba kuna aina mbili, nishaongea huko nyuma. Aidha kumwangalia kama mtu aliyetoka katika kundi bovu, kwamba alikuwa sehemu ya serikali ya Magufuli, kwa hiyo anaweza akafanya mambo vibaya. Pia unaweza kusema kutoka CCM, ambayo CCM ni chanzo cha matatizo yote. Au kwa upande mwingine unaweza kuangalia kwamba huyu ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hii, ana kila sababu ya kuweka rekodi, historia inaonyesha viongozi wanawake sehemu nyingine duniani wamefanya vizuri, kwa hiyo na yeye anaweza kufanya vizuri. Mimi niko katika kundi hili la pili. Nimempa Mama Samia karatasi nyeupe isiyo na neno hata moja, nikitarajia kama atafanya vibaya basi atakuwa ameniprove wrong. Lakini kuna ile kitu Waingereza wasema giving someone benefit of the doubt, kwamba tuchukulie kuwa na mambo yatakwenda vizuri. Bahati mbaya akienda vibaya, basi nasi tutachukua hatua stahili kama kumkosoa kama tulivyomkosoa Magufuli. Lakini pengine kutarajia tu mabaya, japo ni haki ya watu kuwa na hofu na shaka na kukosoa, isiwe tu kwa sababu kuna watu wananufaika na hizi vitu hasi, kwamba labda pengine kitu kisipokwenda hivi, kitu kisipokwenda vile, mpaka watu wakaombea labda pengine mama asifanikiwe ili wao pia mkono uende kinywani. Hiyo itakuwa sio uungwana, kwa sababu nchi yetu ikienda vizuri, ikifanikiwa, ni kwa maslahi yetu sote, sio kwa ajili ya watu wachache. Kwa hiyo huo ni mtizamo wangu na hizo taarifa nilizopata kwa huyo observer ambaye yuko Tanzania kwamba kuna matumaini. Kwa hiyo nadhani Mama Samia atafanyia kazi katika kuweka hilo matumaini. La mwisho nigusie kwa kifupi ni suala la vifurushi. Nimepokea malalamiko, nimepokea message kutoka kwa watu mbalimbali wanasema, kaka, hili swala vifurushi kwa kweli linatutesa na hatujui, labda kwa sababu mama ndio kaingia madarakani kaamua kutukomoa. Kwa uelewa wangu haya maamuzi yalifanyika kabla hajaingia madarakani. Hata hivyo hii sio excuse kwa sababu yeye ndio rais. Na katika hili naomba mnaosikiliza ujumbe huu ambao mna access ya kufikisha ujumbe kwake. Ujumbe huu si kutoka kwangu. Mie sina uwezo wa kumshauri yeye. Mimi ni nani? Lakini huu ujumbe ni wa Watanzania. Mimi naongea na Watanzania wengi kupitia platform kama hii. Watu wengi wanalalamika kuhusu hili swala vifurushi. Kwa upande mmoja ni hizo data, lakini upande mwingine ni calls. Gharama za simu Tanzania ziko juu sana ukilinganisha na nchi nyingine duniani. Sasa kuongeza hapa kwa kweli zinawatesa. Na ikumbukwe kwamba mawasiliano sasa hivi sio swala la anasa. Of course watu wanakwenda mtandaoni labda pengine kufanya vitu visivyopendeza. Hiyo haiondoi ukweli kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotumia mtandao kwa masuala ya manufaa, aidha kuwasiliana ambayo ndio jukumu kuu la mtandao, lakini pia kuhabarika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba hiyo taswira ambayo Magufuli aliijenga kwamba mtandao au mawasiliano ni kitu cha anasa, hicho sio kitu sahihi. Ifahamike kwamba mawasiliano ni haki ya binadamu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mnaosikiliza ujumbe huu ambao mna access ya kufikisha messages kwa Mama Samia muelezee. Lakini pia hii itakuwa ni goodwill gesture. Goodwill gesture ni kitu ambacho unafanya si cha lazima, lakini ukikifanya kinaleta ahueni, kinaleta furaha kwa wananchi. Kwa hiyo pengine achukue hatua stahili katika hili, aingilie kati. Maana jana kuna mtu anasema angekuwa Magufuli angeshachukua hatua ya kupunguza bei ya hivyo vifurushi na namna fulani. Uongozi si mashindano, lakini uongozi ni kujali. Kama wananchi wengi wanalalamikia kuhusu swala hili, basi Mama Samia naye achukue maamuzi, akiwezekana atangaze yeye mwenyewe kwamba nimesikia kilio chenu, nachukua hatua zifuatazo, ikiwa ni pamoja na pengine kupunguza au kuyataka ya mashirika ya simu ambayo yanatengeneza faida kubwa yaangalie uwezekano wa kupunguza gharama za hivyo vifurushi. Taarifa iliyotolewa juzi ni kwamba sijui gharama zitafanyiwa marekebisho, lakini kwa mujibu wa maelezo ni kwamba marekebisho haya bado yanawaathiri watu. Kwa hiyo hilo ni la mwisho nililotaka kuhusia. Basi niwatakie siku njema, tutakutana katika makala nyingine. Kwaherini.